Haijafika hata mwaka vizuri tangu tumepakwa mafuta pale na watumishi. Tulikuwa na watumishi miongoni mwao wengine wako hapa leo. Tumepata wachungaji wengi sana, zaidi ya 40 sasa ambao wamejiunga na huduma yetu ya KOG. Wachungaji zaidi ya 40. Wachungaji zaidi ya 40. Kwa hiyo maana yake tunaweza tukawa na matawi zaidi ya 40. Hebu makofi kwa Bwana Yesu. Watawekwa wakfu hapa, lakini kuna wengine ambao tunaandaa wa Dar es Salaam, kule Sumbawanga, kule Mbeya na maeneo mengine Kenya. Tuna matawi pia wa matatu kule ambao tutatengeneza utaratibu pia wa kuweza kuwafika hapa, tuweze pia kuwaunganisha na madhabahu. Kwa hiyo Mungu ameanza kutubariki kwa namna hiyo kama kanisa.
Sema mimi niko tayari kutumika chini ya mtumishi na nabii namba 7. Nitamtii kwa yale maamuzi ya kimungu yatakayotoka ndani yake, na sio vinginevyo. Nitafanya kama maelekezo ya Kristo, nikifanya yale yote ya utakatifu yasiyo na doa mbele za Yesu, na hapa mbele za Yesu wangu kwamba sitaenda kinyume na kiapo hiki nachokula sasa. Niko tayari kuanzia saa hii na majira haya. Tuombe. Baba Mtakatifu, kama ulivyotamka mapema kwamba upo hapa, wewe ni shahidi kwa yale wanayosema watoto wako. Wamekuja kwa ajili ya ofisi hii. Kuna ofisi mbalimbali mahali hapa. Kuna manabii, kuna mitume, kuna wainjilisti, kuna wachungaji na kuna walimu. Wote Bwana wamekusanyika mahali hapa. Kila mmoja umpe nafasi kwa namna anavyokusudia kufanya. Naomba funika dhaifu zao, yale mamlaka uliotuachia sio watoto wako, kwamba tuwaruhusu watu hao waende duniani na kuibia habari njema. Kwa yale mamlaka ulionipa Kristo, naenda kuachilia juu ya maisha yao. Sasa waanze kazi katika ofisi zao mbalimbali waliokusudiwa na kanisa hili. Ni katika jina lako Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba wale
Ili mkutano wote na wana wa Israeli wapate kutii. Tuendelee kuimba wimbo wa Bwana aliyeuita watumishi wako. Tuanze. Bwana.
Jenerali wa Upako Nabii namba 7 ndio jina langu kamili. Hapa leo kinachofanyika ni ufunguzi au uzinduzi wa kanisa letu la Kingdom of God.
Tumeona kuna wachungaji.
Ufunguzi, lakini pia jambo lingine la pili ni kusimikwa kwa wachungaji wa kanisa hili la Kingdom of God. Lakini pia tuna harambee ambayo ndio tunaanza sasa hivi kwa ajili pia ya ujenzi unaoendelea.
Kanisa hili liko wapi na historia yake?
Liko Likamba sasa, lakini asili yake ni Ngaramtoni. Ilianzia Ngaramtoni pale Kibaoni. Tulikuwa pale tukikodisha, tukiendesha kama huduma ya neno na maombi kwa watu wote. Lakini ilifika mahali Mungu akataka tuliendeshe kama kanisa ili kufanya zile huduma za kiroho, sio tu kumwombea mtu, lakini pamoja na kufuatilia mambo mengine ili asimame kabisa katika maisha ya wokovu. Kwa hiyo kwa asili ni Ngaramtoni, lakini kwa sasa baada ya kusajiliwa, baada ya kupata usajili mwaka jana tukaona hakuna haja ya kukaa tena kukodisha wakati ni taasisi ambayo ina maaskofu, viongozi, lakini pia huduma ambayo ina mwelekeo wa kwenda mbele zaidi. Tukasema ni heri tupate eneo lake, kanisa lipate eneo lake la makao makuu, maofisi, kanisa kama kanisa. Mungu akatuleta akatupa nafasi huku, hatukuogopa umbali kwa sababu hapa kuna hatua kama kilomita 6-7 kutoka barabara ya lami.
Lakini kwa sababu ya ni maono na ni maelekezo ya kimbingu tukaja mpaka hapa leo tulipo Likamba. Kwa hiyo huduma kwa tangu wakati ule tupate usajili, tumekuwa tukihangaika ni wapi huduma hii ijikite, ikae sasa pale iweze kuhudumia watu. Ndio Mungu ametupa hapa Likamba, tuna sehemu ya eka 3 hapa, na tuna sio hapo hatuishii hapo, maana baadaye tutakuwa tunataka kuwa na mashule hata mabenki. Wachungaji ambao tumewasimika leo ni wachungaji 40. Lakini hatuishii hapo, tuna wachungaji wengi mpaka sasa na wana makanisa tayari. Lakini kwa sababu ya hafla ambayo ilikuwa ni ya ufunguzi, tukasema angalau tuwaingize hao ambao wa karibu kama hapa Arusha, Longido, wilaya za karibu kama Karatu. Lakini wa Dar es Salaam tuna Sumbawanga kule, Mbeya, wapi na hatujakuwa nao hata nje pia. Kwa hiyo leo tumewasimika wachungaji 40. Ukiangalia wachungaji wote kila mmoja ana kanisa lake, hata ukienda sasa la maombezi. Lakini bado halijakidhi zile taratibu za kikanisa kama sheria inavyohitaji ya nchi yetu. Hawajapata usajili na wakaona kwamba hawana haja ya kwenda kusajili, kwa sababu kama kuna sehemu ambayo imesajiliwa wanaweza wakaendelea pale wakajoin wakawa chini yetu, tukaendelea kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu wanachofanya ni kuhubiri na sisi tunahubiri. Basi
Eneo hili ni jipya, watu wanafikaje sasa kutokea
watu wanafika kwa kuchukua haisi barabarani pale, kuna haisi.
wapi? Potea.
Location ni pale pale mahali ambapo tulikuwa na huduma pale. Mtu akishuka pale kama atakuwa amechanganyikiwa sana hapajui Ngaramtoni vizuri, anaweza kaulizia na akaambiwa kwamba Nabii namba 7 yuko Likamba. Lakini kama mtu amefuatilia na afuatilia kwenye mitandao kama pale Facebook ambayo huwa sana tunaweka ratiba zetu, ataona ratiba ya kwamba mtu anashukia Kibaoni bypass ya Ngaramtoni. Akishuka pale siku za ibada anakuta kuna magari yako pale ya huduma ambaye anawasaidia kufika, lakini pia huwa wanachukua, wakija watu 20 wanachukua haisi moja kwa moja barabarani inawafikisha hapa. Kwa hiyo sio mpaka wasubiri zile za huduma, kwa sababu magari yapo, barabara ipo.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Edward Laizer, ni askofu wa makanisa ya CAG au Calvary Assemblies of God jimbo la Arusha na Manyara. Niko hapa kwenye kanisa hili ambalo limezinduliwa leo la KOG au Kingdom of God. Nimefika hapa kwa ajili ya kumwakilisha Askofu Maboya, Dr. Dansa Maboya ambaye ni mwangalizi wa makanisa ya CAG Tanzania. Alipata dharura, kulikuwa na msiba mzito. Kuna mtumishi wa Mungu ameitwa, ametangulia mbele ya haki. Sasa ndiye alikuwa anahusika moja kwa moja kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo nimefika kwa ajili ya kumwakilisha. Na namshukuru kama nimefurahia pia kuwepo mahali hapa. Naona waaskofu wengi, madhehebu mbalimbali, lakini vile vile nimefurahia kwa ujumla kanisa na maandalizi yote kwa ujumla. Lakini pia nachoona pia ni kwamba kazi ya Mungu inazidi kupanuka. Naona watendakazi wengi leo wameingizwa shambani mwa Bwana kwa maana kuwekwa wakfu kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo binafsi nimeona kwamba mtumishi wa Mungu Nabii namba 7 Mungu amemuinua, na hata kujaribu kuangalia ushuhuda wake alipokuwa anashuhudia mapito aliyopitia pamoja na kule kupigwa mpaka na kuzirai katika mazingira, lakini alipokuwa anaanza huduma. Kwa hiyo kwa ujumla ninamshukuru Mungu kwamba na kuna vitu nimejifunza.
Waheshimiwa waandishi wa habari na waheshimiwa wasikilizaji wote, naomba niseme yapo maandiko ya Mungu au maandiko ya Biblia ambayo hayajatimilika na hayatatimilika mpaka Yesu atakaporudi. Moja linasema shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, lakini watendaji ni wachache, watendakazi ni wachache. Ukisikia andiko hilo, hili ndilo ambalo linatimilika mbele yetu, kwamba hakuna wakati ambapo injili imehubiriwa ikawafikia watu wote, na Mungu anawainua watumishi wake kwa namna yake na kwa staili yake na kwa wakati wake. Kwa hiyo hiki alichokifanya mheshimiwa rafiki yetu Nabii namba 7 kwa ajili ya utume huu mwema ya kuwainua watumishi ambao yamkini kusinge kuwepo na mtu ambaye angewaona, na akawawekea mikono na kuwatuma shambani mwa Bwana. Hii ni mbegu ambayo itakuwa na kuota na kumzalia Mungu matunda. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kumtia moyo, tumekuja kwa ajili ya kuunganika pamoja na yeye katika huduma hii njema ambayo anaifanya, ambayo ni kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani.
Ongezeko la makanisa katika jamii kuna tija gani basi kwa waumini au kwa taifa kwa ujumla?
Ongezeko la makanisa lina tija yake, na tija yake iko katika mfumo huu ambao nitauelezea. Kunaweza kukawepo na mto mkubwa kabisa ambao unapitisha maji, lakini mtu kwa makusudi akaamua kuuziba ule mto ili maji yale yasiwafikie walengwa. Ni hakika kwamba maji yale yatapasua kingo za mto huo. Unachokiona hapa, na ukienda katika historia ya kanisa, kanisa lilikuwa ni moja tu ambalo lilikuwa linaitwa Kanisa Katoliki. Lakini walipofika sehemu wakapata kiburi, makanisa mengine yakazaliwa kipindi cha matengenezo ya kanisa Reformation. Na yale yaliyozaliwa yamefika mahali yakapata kiburi, yakaweza kuanza kujimilikisha na kuona pasipo wao mbingu watu hawataiona. Lazima kutokee na mpasuko huo na makanisa mengine yazaliwe ili injili iwafikie watu ambao wamelengwa. Kwa unapoona siku zote kwamba makanisa yanazaliwa, maana yake yale makanisa ambayo ni mama yameondoka katika lengo na kusudi, yamkini yamejigeuza yakawa ni mashirika, yakawa ni makampuni, kwa hiyo yakasahau lengo na kusudi ambalo lilikuwa ni kueneza injili. Ndio maana makanisa mapya yanajitokeza. Kwa naomba niseme hata na kesho na kesho kutwa, Nabii namba 7 akiondoka katika malengo yale na makusudi, yapo makanisa mengine yatakayoendelea kuzaliwa mpaka Kristo atakaporudi. Lakini cha msingi Kristo ahubiriwe.
Asante. Kwa majina naitwa Amos Yusufu Mapigano wa Kanisa la Uwezo wa Bwana. Ndugu waheshimiwa waandishi wa habari, kweli kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo Mungu amekuwa pamoja na mtumishi wake tangu pale mpaka wakati huu. Kiukweli napenda kumshukuru Mungu kwa kazi yake kubwa namna hii ambayo hata mimi sikutegemea, lakini kwa neema ya Mungu nimeona kazi yake, nimeona vile ambavyo Mungu amejitukuza kwa mtumishi wake. Asante sana.
Sasa naona tuko hapa leo.
Ndio.
Bila shaka ni uzinduzi wa kanisa jipya. Unazungumziaje?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mungu kuona uzinduzi wa kanisa hili ambapo kwa historia yake alikotoka na alipofika hapa ni jambo moja kubwa sana. Tunapokuwa tunazindua hivi, kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu. Leo tuko hapa tunazindua kanisa, kuna wengine wanazindua baa, wengine wanazindua nini, lakini leo hapa ni jambo moja kubwa sana la furaha.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.